Mama Samia hoye! Waziri Mavunde hoye! Nataka niwaambieni wana Dodoma, katika ujio wetu tulimwaga Mheshimiwa Rais, na ndio maana tuko hapa sasa. Na nimepita hii barabara na nimefuatana na wakandarasi hao. So, mkandarasi anayefanya kazi hii ni huyu CHICO, ana kipande cha kilomita 8 na point. Anakoishia tu pale, anaingia mkandarasi mwingine anaitwa China First. Yeye anasogea mpaka kule junction ya kuingia jeshini Kikombo, kisha pale Kikombo kwenda kutokea barabara kubwa kule Chamwino, anarudi tena CHICO. Huyu wa barabara ya katikati naye tuko naye hapa na tumetoka kukagua na kumuuliza anaanza lini ile kazi ili muunganishe hapa. Kuna pale Makulumvumi kuja Dodoma na kuendelea kule hospitalini, ndio tumempa ile kazi. Niwaambie wana Dodoma, najua shida kubwa ya hili jambo, na ndio maana huyu bwana na urafiki wake mimi na yeye siku hizi salamu yake akiniona haniambii hali yako, ananiambia Ntyuka vipi, ukisogea huku Hombolo vipi, ukisogea huku Marshalling Yard vipi. Tumeamua kumpa haya majina na nadhani yanamfaa. Ili amuishe majina hayo ni siku barabara hii itakapokuwa imefunguka. Hapo vipi? Hapo sawa. Sasa nimemuuliza kwa sababu niwaambie wana Ntyuka, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miezi hii miwili amelipa jumla ya fedha za wakandarasi bilioni 254, na akiwataka wakandarasi hawa warudi barabarani, na wale ambao walikuwa hawajaanza lakini barabara zimekwisha kusainiwa, ikiwa ni barabara hii hapa pamoja nayo ambayo yuko huyu China First, tumeilipa bilioni 9 juzi hapa wiki iliyopita. Rais Samia hoye! Sasa tumebakiza kiporo cha huyu ili aweze kufunguka kurudi tena hapa. Nimemwambia anapaswa kurudi. Nataka nimwahidi rafiki yangu Mheshimiwa Mavunde, tunayo malipo ya mwezi huu wa pili na ni mambo ambayo anaendelea nayo Mheshimiwa Rais. Tutaipa kipaumbele barabara ya Ntyuka kumlipa pesa huyu anazodai, arudi safari yake hapa.
Kuja na Kushoka Tools Manufacturers ni mabingwa na wabunifu wa bidhaa rafiki wa mazingira. Tumebobea katika kutengeneza majiko banifu yanayotumia mkaa mbadala na gesi yenye uwezo mkubwa wa kutumika katika taasisi mbalimbali kama shule, vyuo, hoteli na hata majumbani. Kwetu utajipatia mashine zenye ubora wa kuzalisha mkaa mbadala, na pia tunatoa mafunzo ya uzalishaji wa mkaa mbadala ili kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali juu ya matumizi sahihi ya nishati safi. Tunauza mkaa mbadala usio na madhara kwa afya ya mtumiaji. Ni nishati safi na hauna kabisa moshi, unatokana na teknolojia ya utunzaji wa mazingira. Kwetu utaupata kwa bei ya jumla jumla na hata rejareja. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0692 031 345 au 0754 431 522.